Normal refractory period kwa mwanaume inafaa kuwa 15 minutes. Ni show ambayo iko na watu ambao wamekomaa kabisa.
Okay.
Bwana Kamau,
Hiyo ni nzuri sana hiyo kusikiza.
nimefunza kwa stations kadhaa kwa muda mrefu, lakini sijapatana na watu ambao wamekomaa kama wasikilizaji wa hii show yako.
Okay.
Nimepokea jumbe, nimepokea simu kutoka kwa watu kutoka sehemu tofauti tofauti kwa masuala mbalimbali ya afya, na tumeweza kuinteract, tumeweza kushauriana, na pia kuna wale ambao wametenga muda na wameweza kunitembelea, na nashukuru kwa wote ambao tumetangamana kwa njia moja ama njia nyingine katika masuala mbalimbali ya afya. Kama ambavyo nilitangulia kusema, nashukuru Bwana Kamau kunialika tena kwenye hiki kitengo cha afya. Kwa wale ambao pengine wanasikia sauti kwa mara ya kwanza, majina ni Dr. Kagwe, mtaalamu wa afya ya jamii, na namba za simu ni 0792 42 42 42. Nambari rahisi kwa minajili ya wale ambao tutaweza kusoma maswali yao ama kujibu maswali yao hapa hewani, wazidi kuyaweka hapo kwa SMS, kwa WhatsApp 0792 42 42 42. Sijui Bwana Kamau ungetaka tuanzie wapi?
Yes, kwanza tukumbushe pia mko wapi na Alpha Health Clinic ziko wapi?
Alpha Health Clinic. Alpha Health Clinics tuko Nairobi na Mombasa. Kliniki yetu ya Nairobi iko Richmond House third floor. Ukiwa Quickmart ya Afya Center waweza nipigia simu kwa hiyo nambari, utaweza kupokelewa na mfanyikazi wangu. Kliniki yetu ya Mombasa iko karibu na Msikiti Konzi ama pale Huduma Center. Again, waweza nipigia simu ukiwa hapo 0792 42 42 42.
Jana, karibu daktari. Wiki jana that is, eh? Na ni mambo haya ya kizazi, na pia uliniachia message nyingi sana hapa. Inaonyesha hii ni topic ambayo wengi sana wangetaka kufahamu zaidi kuhusiana na hili. Labda unaweza kugusia tu kwa kifupi sana, dakika moja au mbili, yale ambayo tuliyataja, ili tuweze kushikanisha vizuri na yale ambayo utaweza kuyataja leo. Yeah.
Juma lililopita tuliweza kuangazia tatizo la ukosefu wa mtoto kwenye ndoa ama kwenye mahusiano, na tukaanza kuangazia ama kuangalia nini ambacho kinaweza mfanya mwanamke kuwa na changamoto za kuweza kubeba ujauzito. Tukaangazia masuala kadhaa. Number one, tukataja kuhusu shida za hormones, hormonal fluctuations, ama ile common watu huita hormonal imbalance, na nikapeana mifano ya zile hormones ambazo ni muhimu sana katika ile process ya fusion of the sperms and ovum ama fertilization. Tukasema kuna hormone ambayo inajulikana kama follicle stimulating hormone FSH ambayo inasaidia mayai kukomaa. Tukazungumzia kuhusu luteinizing hormone ambayo huwa inasukuma mayai yatoke kutoka kwa ile nyungu ambayo huwa yanakomaa ndani, the ovaries. Luteinizing hormone inasaidia katika msukumo wa mayai yaweze kwenda kupatana na mbegu za kiume. Tukasema ya kwamba hizi vital conception hormone kiwango chake kikiwa kiko chini, kiko below the normal hormonal level, huyo mwanamke atakuwa na changamoto za kuweza kubeba ujauzito. Number 2, tukasema mayai yanaweza komaa lakini yakwame, panakuwa na issue za ovarian cyst ama polycystic ovarian syndrome. Again, huyo mwanamke atakuwa na changamoto za kubeba ujauzito. Nikazungumzia kuhusu kufungana kwa mishipa ya uke, the fallopian tubes. Nikazungumzia kuhusu distal and proximal tubal blockage. Kumaanisha kwamba mayai yakikwama kwa upande, I mean, kama hiyo mirija itafungana kwa upande ya juu, itazuia mpenyo wa mayai. And again, ikifungana kwa upande wa chini itazuia mpenyo wa mbegu za kiume. Na kwa hivyo iwapo yai na mbegu za kiume hazitapatana, huyo mwanamke atakuwa na changamoto za kubeba ujauzito. Tulizungumzia kuhusu maambukizi pia, Bwana Kamau, tukasema maambukizi huyu yanachangia inflammations, kuvimbana kwa kuta za fallopian tubes, na kutokana na hiyo sperm penetration inakuwa ni is a bit challenge. Huyo mwanamke anakuwa na changamoto za kubeba ujauzito. Tuliweza kuangazia sababu ambazo zinaweza mfanya mwanaume ashindwe kumpachika mwanamke mimba. Tukazungumzia kuhusu kiwango cha mbegu za kiume.
Na tukasema hiki kiwango cha mbegu za kiume hakifai kwenda below 20 million sperms per microliter of semen. Number 2, tukasema zile mbegu zinafaa kuwa na nguvu ama motility. Kwa hivyo kama zile mbegu ziko immotile, again huyo mwanaume atashindwa kumpachika mwanamke mimba. Tuliangazia tatizo la erectile dysfunction. Tukasema ili pawe na chanzo cha mtoto, the zygote, lazima yai na mbegu za kiume zipatane, na kwa hivyo lazima mwanaume akuwe na uwezo wa kufanya ile ambayo niliita sperm donation, kumaanisha lazima mwanaume akuwe na uwezo wa kuweza kuingiliana na uzazi wa mwanamke. Na kunao wanaume ambao hukuwa na hizo challenges za erectile dysfunction. Unapata anakuwa na either ED, total ED, ama anakuwa na ile partial ED, hawezi kuwa na successful penetration, na kutokana na hiyo hawezi kufanya hiyo sperm donation, hawezi kumzalisha mwanamke. Bwana Kamau, tulisema kwamba kuna tiba za hizi issue zote. Pia tuliweza kuangazia zile ambazo niliita disorders of the male sexual functions. Tukazungumzia matatizo kama ya premature ejaculation, ile kumaliza tendo la ndoa haraka ama kushindwa kuwajibika kwa ule muda ambao unafaa. Na tukasema ya kwamba hizi issue zote zina tiba baada ya ukaguzi, na ni issues ambazo naziona kila siku ama ni issues ambazo tunapatana na waathiriwa kila siku na wanaweza kusaidika.
Ukasema uko na
Huwasumbua wanaume sana tatizo la premature ejaculation. Unapata mwanaume hawezi ajibika for about 13 minutes. Tulisema huo ndio muda ambao unafaa, about 13 minutes. Na baada ya hiyo mwanaume anafaa kurauka tena within a period of 15 minutes. Kwa hivyo mwanaume yote ambaye huchukua zaidi ya 15 minutes, kunao wengi ambao baada ya first round anachukua masaa mengi, wengine mpaka pengine siku inayofuata. Kwa hivyo baada ya kuwajibika mara ya kwanza, mwanaume anafaa aendeleze hiyo shughuli within 15 minutes. Na kutokana na kuathirika kwa mishipa ya uzazi, penile nerves damage, especially kwa wale wanaume ambao washaijichua, huwa unapata ya kwamba wanakuwa na a longer refractory period. Kunalo tatizo ambalo hujulikana kama reduced sex drive. Bwana Kamau, utapata wanaume wengi huwa wanachochana wakikutana mahali. Unapata mwanaume anamchocha mwenzake ama kikundi cha wenzake, vile yeye anaweza ajibika kama shughuli ni ndume, anaweza piga kama shughuli round 6, 7 usiku moja.
yani dume.
Na hii ndio huwa inachangia wanaume kuanza yale matumizi ya madawa ambayo huwa anayaita phosphodiesterase 5 inhibitors.
Anaona yeye ako chini.
Anaona yako chini.
Huyu anasikiza, anasikia ako chini. Na hajui kama ni ukweli huyu anasema.
Anaanza matumizi ya phosphodiesterase 5 inhibitors, ama madawa ambayo hukuwa na sildenafil citrate, madawa ambayo tulisema yana madhara, yanaweza changia kiharusi, yachangie heart attack, yachangie shida za blood pressure, kutokana na hiyo kuwa na ama kuwa kupewa ujumbe ambao haufai. Matatizo ya reduced sex drive, kama bwana Kamau tulisema, huyu yanatokana na shida za usingizi, sleep deprivation, insomnia, kama mwanaume hajaweza kupata usingizi wa kutosha, na mwanaume anafaa kupata usingizi for about 6 hours. Haya masaibu ya reduced sex drive ama underperformance, kwa lugha nyepesi inaweza tokana na lifestyle, matumizi ya pombe, sedentary living, kutofanya mazoezi. Hizi shida ni common kwa wagonjwa wa kisukari na high blood pressure, especially those two twin conditions, huwa sana zina suppress penile blood flow.
Okay. Haya, lakini umesema kuna tiba. Lakini sasa kwanza tuelezee kuhusiana na hili kwa sababu hilo na labda tuseme umbo na kiwango cha maumbile ya umbo la mwanaume huwa linawatatiza sana wakati mwingine hata kisaikolojia. Pia sasa hizi nguvu za kiume tena. Na sijui kama zina mahusiano yoyote yale na mambo ya kizazi ambayo ni topic yetu leo.
Bwana Kamau, hakuna kitu ambacho huwa kina mstress mwanaume kama kuwa na hayo masaibu ama kuwa na uhafifu katika hayo masuala ya tendo la ndoa.
Hata mwanaume kama akuwe na mali kiasi gani, ama awe na uwezo mwingi kiasi kipi, lakini ako na hiyo hali ya uhafifu katika hayo masuala ya tendo la ndoa, ni jambo ambalo huwa linaweza kumstress mwanaume sana. Na huwa inaworsen, Bwana Kamau, iwapo sasa mkewe ama the partner ataanza kumrushirushia maneno, wewe ni mwanaume aina gani? Kumbuka huyu mwanaume, Bwana Kamau, tayari ana kidonda, kwa hivyo ni kama kuongeza chumvi kwenye kile kidonda.
Yeah.
Ndiposa huwa anahimiza wanawake, iwapo pengine utaona bwanako kuna hizi shida, ana ulegevu katika hizo maswala ya kitandani, ni vizuri kumpa moyo, kumuhimizia aweze kutafuta huduma za afya, kwa kuwa haya masaibu ya wanaume, hizi disorders of the male sexual functions, zina tiba. Ni vizuri wanaume kwenda hospitalini kupata ukaguzi, wasijitibu. Tumesema hizo madawa phosphodiesterase 5 inhibitors yanaweza changia blood clots, blood clots zikikwama kwenye ubongo.
Yaani zile ambazo wanatumia za kuongeza nguvu za kiume.
Yes, the blue pills.
Ili at least waweze kuelewa kwa sababu wanazijua zile wanameza.
Wanazijua the blue pills.
Yes. Yeah.
Hizo blue pills hukuwa na madhara, na kwa hivyo si vizuri wanaume kutumia zile dawa. Hizi shida za wanaume, Bwana Kamau, tumesema tatizo la kumaliza tendo la ndoa haraka ndilo tatizo ambalo huwa lina affect wanaume wengi. Tulisema ni over 70% ya wanaume hukuwa nayo masaibu kutokana na penile nerve damage. Zina tiba kupunguza ile sensitivity, penile sensitivity, na mwanaume ataweza kuwajibika ule muda ambao unafaa. Wakati tunazungumzia kuhusu uzazi, Bwana Kamau, ningetaka tufanye polls na wewe hapa ndani, polls zetu tu na wewe. Uulize wasikilizaji, especially wanawake, waweze kutujibu. Does the size really matters? Uzazi wa mwanaume kiwango chake, does it matter in any way? Ukweli uliopo ni kuwa the size really matters. Kuna watu ambao hueneza jumbe ya kwamba the size does not matter, lakini uzazi wa mwanaume unafaa kuwa at least 13 to 16 centimeters when erect, ama ukuwe 7 centimeters when flaccid. Na nini ambayo inaweza fanya mwanaume kuwa na uzazi mfupi? Number 1 ni obesity. Jinsi tumbo linavyozidi kupanuka, huu unapata ya kwamba linanyakua ile sehemu ya chini, uzazi unaanza kudidimia, unaanza kuwa mfupi. Number 2, strenuous exercise. Nilisema ya kwamba vitu kama kuinua gym huwa zinachangia body stress, na kwa hivyo kuna zile aina za exercise ambazo ni fit and healthy exercise, vitu kama jogging, kukimbia, kuendesha baiskeli, mambo kama hayo. Number 3, kujihusisha na ponyeto, masturbation, huwa inachangia ile shrinking of the penile size, unapata mwanaume anakuwa na uzazi mfupi. Na kuna njia mbili, Bwana Kamau, za kurekebisha shrunk or micropenis. Number 1 ni through surgery, na number 2 kunazo non-surgical methods, upasuaji.
Yaani huo ni upasuaji eh?
Na number 2 kuna zile men enlarging gels ambazo huwa tunatumia pamoja na dawa za kumeza, zinaweza kurekebisha tatizo la uzazi mfupi. Mwanaume anaweza kuwa na uzazi ambao unafaa. Nimesema uzazi wa mwanaume unafaa kuwa 13 to 16 centimeters when erect au 7 centimeters when flaccid.
Sasa wameanza kupima bwana. Sasa unajua. Sasa umesema sentimita ngapi? Sasa ama ataanza kupima kesho akiwa peke yake. Sentimita ngapi?
13 to 16 centimeters when erect au 7 centimeters when flaccid. Huo ni uzazi, Bwana Kamau, ambao utaweza kumridhisha mwanamke. Utaweza kufikia sehemu fulani ambayo hujulikana kama skin gland. Skin gland hukuwa located at the deep tail end of the urethra. Na kwa hivyo huyo mwanamke ataweza kufurahia hiyo shughuli ya tendo la ndoa. Huyo mwanamke, Bwana Kamau, ataweza kufikia ile orgasm, anakuwa na female ejaculation. Wanaume, Bwana Kamau, fikiria ni wao pekee hukuwa na hiyo issue ya orgasm ama kufikia kileleni. Wanawake pia wanafaa kufurahia tendo la ndoa na pia aweze kufikia hiyo orgasm, akuwe na female ejaculation. Anaweza kupanga jinsi ataweza kusaidika.
Lakini wengine watasema ni maumbile. Kwa hivyo maumbile utabadilisha namna gani? Kwamba wameumbwa hivyo akiwa mfupi.
Ndiposa nimesema ya kwamba Kuna hizo men enlarging gels ambazo huwa zinaweza kufungua hizo erectile tissues, na baada ya zile erectile tissues zimefunguka, after penile blood flow panaweza kuwa na erogation na mwanaume anakuwa na uzazi ambao unafaa. Na ni issues ambazo Bwana Kamau tumedeal nazo kila siku. Tumewasaidia wanaume wengi katika hao masuala ya micro and shrunk penis. Na nirudie tena Bwana Kamau, hii issue ya strenuous exercise, wale watu ambao huwa wanainua vyuma sana utawapata na haya matatizo kutokana na body stress, jinsi certain muscles zinazidi kupanuka, unapata ile sehemu inazidi kuwa ndogo. Hawa watu ambao pia huwa wanainua vyuma sana, again utawapata na hizo disorders of the male sexual functions, wanakuwa na masaibu ya reduced sex drive. Aha. Mwanamke huwa anahisi uchungu wakati wa tendo la ndoa, wakati ako na mumewe. Dyspareunia ama kuhisi uchungu wakati wa tendo la ndoa inaweza changiwa na several issues. Number one, inaweza tokana na shida za hormones. Zile hormones ambazo zinafaa kumtrigger mwanamke sexually, kumtrigger ndio kuwe na hizo moods za kujamiana. Iwapo kiwango chake kiko chini, utapata ya kwamba yule mwanamke hatakuwa stimulated, anakuwa na issues ambazo hujulikana kama sex arousal disorder. Hana huyo msisimuko, na kwa hivyo ni kama tu anakuwa forced, na kutokana na hiyo anakuwa na maumivu. Number two, mwanamke baada ya kusisimuka anafaa kuwa na unyevunyevu, anaachilia unyevunyevu. Unaweza pata ya kwamba amekaa na maambukizi kwa muda mrefu. Yale maambukizi yakaweza kuziba zile tezi ambazo hujulikana kama Bartholin glands zikafungana, akakuwa na either Bartholin cyst ama Bartholin abscesses. Kwa hivyo anakosa kuachilia unyevunyevu. Unapata ya kwamba huyo mwanamke kutokana na friction anakuwa na maumivu. Number 3, mwanamke anaweza kuwa na maambukizi, infections. Common type, maambukizi tu ya kawaida, vaginal infection, vitu kama bacterial vaginosis, ambapo unapata ya kwamba kuna uchafu, vaginal discharge, kuna uvundo, pia kuna maumivu akienda haja ndogo, maumivu akishiriki tendo la ndoa, anakuwa na maumivu ya tumbo la chini, pia anakuwa na maumivu ya mgongo wa chini, low back pains. Kuna matibabu Mwana Kamau za haya matatizo ya dyspareunia. Kumbuka again, mwanamke akiwa na zile uterine growths, uterine growths tunazungumzia kuhusu vitu kama fibroids, cyst, ovarian cyst. Again unaweza pata ako na haya matatizo ya kuhisi uchungu wakati wa tendo la ndoa. Wengine wanapata wanavunja sana. Ni vizuri mwanamke kwenda hospitalini, anaweza kupata ukaguzi. Kunayo matibabu ambayo yanaweza kutatua hizi shida kabisa.
Kwa hivyo na hili ambalo linaathiri namna gani kabisa mambo ya kwa mfano ya uzazi, kwa mfano ikiwa ni kushika mimba kwa mfano?
Tulisema ya kwamba maambukizi huwa yanachangia inflammations ama kuvimbana. Unapata sehemu mbalimbali za uzazi zinavimbana, zinaweza hata anza na kuzimbana katika sehemu za nje, sehemu za ama midomo ya uzazi, kule kuvimbana kunaanzia pale. Niliita bartholinitis ama Bartholin cyst. Yule mwanamke anapitia uchungu mwingi wakati wa tendo la ndoa, anahisi uchungu akienda haja ndogo. Kule kuvimbana kunaweza anza kuingia na ndani, kuweza kufikia the pelvic floor. Anakuwa na tatizo ambalo hujulikana kama pelvic inflammatory disease, PID. Huyo mwanamke anahisi maumivu sana wakati wa tendo la ndoa na pia anavunja. Hii kuvimbana ama inflammations inaweza fikia the tubes, fallopian tubes. Inafanya sperm penetration inakuwa ngumu kwa kuwa kuna kuvimbana katika sehemu mbalimbali, na kutokana na hiyo ile kuogelea kwa mbegu za kiume kunakuwa ni ngumu kidogo, na kwa hivyo huyo mwanamke anakuwa na changamoto za kuweza kubeba ujauzito. Uzuri ni kwamba Bwana Kamau, hizi ishu zote zina tiba baada ya ukaguzi. Nilipeana zile ama nilitaja vipimo ambavyo mwanamke anafaa kufanyiwa. Anafaa apigwe picha pelvic scan, itaweza kutuonyesha mambo ambayo ninataja. Anapigwa HSG, Inatuonyesha whether tubes ziko sawa ama zimefungana. Anafanyiwa hormonal profile, pia itaweza kutuonyesha viwango vya vital conception hormones na pia zile hormones ambazo huwa zinaweza kusupport pregnancy, whether kiwango chake kiko sawa ama zinahitaji kurekebishwa.
Hii ni kumaanisha kuwa anaweza kuwa na maambukizi lakini labda hajui kama ana maambukizi ama kutakuwa na dalili zile ambazo anaweza kuwa nazo. Yep.
Wakati mwingi wanaume ndio hukosa dalili za maambukizi, Bwana Kamau, kwa kuwa wanaume hukuwa na aronga urethra, na kwa hivyo unaweza pata mama anazidi kuumia, mama ako na dalili kama ambazo ninataja, yeye huhisi uchungu wakati wanashiriki tendo la ndoa, yeye hukuwa na maumivu ya tumbo, yeye hukuwa na hiyo hali ya kuvunja baada ya tendo la ndoa, lakini upate ya kwamba bwana huwa hapati dalili yoyote kwa kuwa maambukizi ama wanaume hukawia kuonyesha dalili za maambukizi, lakini kila mara wanapojamiana, kila mara wanapoonana, yule mwanaume anazidi kumuongeza yule mwanamke viini, na kwa hivyo unapata hata baada ya mwanamke kutibiwa bado lile tatizo la maambukizi haliishi kutokana na reinfection. Every time wanajamiana, bwana anamuongeza yule mwanamke viini. Ndiposa huwa tunasisitiza kwa wanandoa ama watu ambao kwenye mahusiano, hata kama ni mmoja pekee anaonyesha dalili za maambukizi, ni vizuri wanaweza kutibiwa wote wawili kuzuia kuambukizana na kuweza kumaliza yale maambukizi kabisa.
Okay.
Radio Citizen.
Radio number